Rehema za Mungu hazikomi. Andiko letu kuu linatoka katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka ule 23. Neno la Mungu linasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Pale chini akamalizia kusema, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Leo tuko hapa ili ni kusanyiko takatifu la watoto wa Mungu ambao wamekuja pamoja kwa lengo kubwa la kumshukuru Mungu. Kwa tarehe ya leo ni kumwabudu Mungu, lakini siku hii imebebwa na unyenyekevu mkuu kwa watu wanapoingia kanisani kwa lengo kuu la kumshukuru Mungu kwa sababu ya Mungu mwenyewe kutusaidia, si kwa sababu ya uwezo wetu, ya mafanikio yetu, ya nguvu zetu, ya akili zetu, bali kwa sababu ya rehema za Mungu na neema ya Mungu. Ndio maana mstari wa 22 unasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana tu kwamba hatuangamii. Haleluya, haleluya,
Amen.
Hebu twende tusimame, tumwambie Bwana asante kwa wimbo huu. Seme asante Bwana kwa wimbo huu.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Asante kwa neema yako na fadhili zako Bwana.
Nimekuja kusema asante.
Asante kwa wema wako na uzima wako Bwana.
Nimekuja kusema asante.
Asante, asante ya kusema.
Nimekuja kusema asante.
Oh, nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana.
Nimekuja kusema asante.
Hey, asante.
Asante. Asante.
Nimekuja.
Nimekuja kusema asante.
Asante.
Asante. Nimekuja kusema
One more
Watanzania wengi wamejengwa na tabia ya kusema asante, na wengine huwa wanapiga magoti, wanajaliwa sana, wamejifunza kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yale Mungu amefanya, yale Mungu amefanya. Mwandishi wa Zaburi 103 ametambua, mwandishi wa Zaburi 103 ametambua kuanzia mstari wa kwanza, anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Yes. Alu ikapayasia. Mstari wa pili anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Not nusu, sio chache. Usizisahau fadhili zake zote, maana yeye ndiye aliyekuwezesha, e nafsi yangu. Mtumishi wa Mungu anasema, e nafsi yangu, nafsi yangu isije ikajivuna kwamba nilikuwa makini sana ndio maana sijapata magonjwa. Nilikuwa makini sana ndio maana sijapata ajali. Nilikuwa makini sana ndio maana nimepata riziki. Nilikuwa makini sana ndio maana sikupigwa risasi tarehe 29. Kuna watu ziliwafuata ndani. Kuna watu walikupita barabarani ziliwafuata madukani kwao. Mtumishi wa Mungu anasema, wewe nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu, chochote ulicho nacho, e nafsi yangu, ni Bwana msababishi, ni Bwana anayefanya, ni Bwana anayetenda. E nafsi yangu, kwa lugha nyingine anasema nafsi yangu, toa kiburi, mweke Bwana aliyesababisha. Ndio maana anasema Yeremia, anasema ni rehema za Bwana tu kwamba hatuangamii. We are safe because God was upon us. Jesus kapaya letoyokosia la payandia. Yes. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Haleluya. Haleluya. Na anasema wala usizisahau fadhili za Bwana. Mtu wa Mungu, usizisahau fadhili za Bwana. Hebu iambie nafsi yako, e nafsi yangu usizisahau fadhili za Bwana. E nafsi yangu usizisahau fadhili za Bwana. Kuna mtu mmoja anasumbuka, fadhili ni nini? Fadhili ni ufadhili, yani mtu anakuwezesha, anakuinua. Inaweza ikawa kwa fedha, inaweza ikawa kwa elimu, inaweza ikawa kwa ulinzi, inaweza ikawa kwa miundombinu, namna yoyote anayokuwezesha usivyoweza, hicho kitu kinaitwa ufadhili. Sasa Mungu amekuwa mfadhili wetu sisi kwa mwaka huu wote na miaka yote ambayo tumepata kuwepo duniani, yeye ametufadhili. Haleluya! Huyu mtumishi wa Mungu anasema usizisahau fadhili zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunapaswa, mtu mmoja alisema count your blessings, hesabu baraka zako. Mara nyingi tuna rush, mara nyingi tunazoea kunung'unika, hatujui kuhesabu baraka. Tunapaswa kujua kujifunza somo la kuhesabu mazuri.
Uliotendewa, na hayo ukamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Na ukakuta watu wengine mpaka watoto unakuta wamezaliwa na familia, anasema mimi mama yangu hajafanya kitu katika maisha yangu. Shut up. Kuna namna hujui kuhesabu baraka. Kwa sababu kile kitendo tu cha kukuzaa sio kwamba hajui, sio kwamba hajafanya chochote. Wengine utasikia baba yangu hajafanya kitu chochote. Shut up. Akuta wengine amemsomesha, amekuwa na maisha, amemlea. Nasahau kuhesabu fadhili, nasahau kuhesabu kile Mungu ametenda kupitia huyo baba yako. Kuna wanandoa pia, naweza akasema mke wangu sijawahi ona umefanya nini. Jifunze kuhesabu mazuri ya mke wako. Sio mara zote amefanya vibaya. Mabaya hufunika mema. Hayo mabaya yasifunike mema yote. Jifunze kuhesabu mazuri, kuhesabu baraka. Ni mangapi ametenda hayo aliyoyatenda. Hebu jifunze kumwambia Mungu asante kwa ajili ya huyu mwanamke, maana ameyatenda haya, ulinipa ili anisaidie katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwanamke mmoja ambaye mwaka wote anasema tangu nimeoa, hapana, mimi sijaona chochote ulichonifanyia. Lakini ujifunze kuhesabu baraka, ujue kuangalia fadhili. Mungu akusaidie uanze kuangalia yale mema, utagundua ni mengi, ila shetani huwa anawekaga mabaya ndio yanaziba. Ni kawaida hiyo, hata ungepika wali kama ukaweka kitu chochote kidogo kibaya kinaharibu. Lakini wewe mtu wa Mungu, jaribu kuangalia fadhila, jaribu kuangalia fadhila za Mungu. Haleluya. Hata kuna wanawake, sio wanaume tu, anasema mimi mume wangu hafanyi chochote. Hebu anza maisha yako uone kama utaweza. Jifunze kuhesabu fadhila, hesabu baraka zile Mungu amekupa. Na wengi walijaribu kutengana hata kwenye ndoa, akafikiri kwamba akiwa kule atafanikiwa, anaishia kutangatanga. Baki na huyo huyo. Ninakwambia jifunze kuhesabu baraka. Jua mema nayo yafanya kwa ajili yako, sio yote mabaya. Wewe unaangalia mabaya tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza kuhesabu mema na fadhili ya mema kwa watu, utajifunza kwa Mungu wako. Haleluya. Mungu wetu aliye juu mbinguni sana yuko karibu sana na sisi kuliko tunavyozani. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu unaweza ukawa umepitia magonjwa mwaka huu, lakini hebu hesabu fadhili zake, amekuacha uko hai. Kuna mtu umepitia hasara mwaka uliopita, lakini hizo hasara zimeziba umtaki Mungu. Mungu atakata hiyo pumzi hiyo dakika sifuri tu haupo. Jifunze kuhesabu fadhili zake zote. Angalia na upumzi ulio nayo, kwamba bila hii pumzi basi nisingekuwa. Usihesabu vitu nusu nusu, usihesabu matatizo. Hebu hesabu yale Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hata kuongea kwao utafikiri wokovu wao sijui kila mara si Mungu amenisahau, si ana hesabu, yani amekaa kinyonge muda wote. Wewe sio mnyonge katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Mungu yuko katikati yako kukusaidia. Wale wote wengine pumzi zao zimekata, wengine ni jana tu, faili zao zimefungwa, lakini kwa rehema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, wewe Bwana amekuacha uko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuhesabu yale Mungu anayokutendea. Usiangalie ugumu wa juma moja, ugumu wa mwezi mmoja. Ungekuwa wewe ndio Ayubu, ungekuwa umeshamwacha Mungu kwenye hatua ya kwanza sana. Kwa sababu Ayubu alipitia changamoto nyingi sana za kiafya, za kiuchumi, lakini za kifamilia, kukataliwa na mke wake. Ayubu alisimama stable mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine jaribu dogo tu wako radhi kumwacha Mungu. Mungu ametulinda dhidi ya magonjwa. Mungu ametupatia riziki zetu za kila siku.
Hata kama haikutosha kila wakati, lakini alitupatia, tuko na uhai hata sasa. Ametufariji katika huzuni, hata wakati mwingine wengine walipokataa kutufariji, walipojitenga mbali nasi, Mungu ameendelea kutufariji na tumeendelea kuuona wema wake hata sasa. Ametuinua katika hali za udhaifu, ametutia nguvu kwa upya. Ya kale yanapita, tazama sasa yanakuwa mapya katika Kristo. Haleluya! Ametuonyesha kuwa yeye ni Emmanuel, Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo anaitwa Yeshua, Bwana huokoa. Yeye ni njia, yeye ni mkate. Ametuonyesha hata mwaka huu tunamwamini bado. Tunasema wewe ni Yesu, wewe ni njia yetu. Haleluya! Wewe ni Imanueli aliyezaliwa kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Huyu Yesu tuko naye tena bado mpaka leo, mpaka hii mwaka 2026. Yesu yeye ni njia, hatutapotea, atatuongoza katika njia ya haki. Yeye ni mkate, hatutalandalanda, watoto wetu hawatahangaika kuombaomba mikate barabarani. Yesu ni mkate wa uzima, yuko pamoja na sisi. Kama kuna mtu mmoja una imani, Mungu atakutetea, yeye atakuwa pamoja na wewe, yeye atakuwa utoshelevu wako, yeye atakuokoa, yeye ni mkate atakulisha, yeye ni njia, atakuongoza mahali usipoweza kufika. Lakini Roho Mtakatifu aliye pamoja na sisi, hata utakapopelekwa katika vikao, yeye anasema msihangaike mtasema nini. Roho Mtakatifu atawafundisha kitu cha kusema, maana yeye Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tutakapokuwa na kiu, maadamu tuko na Yesu, tunatembea naye, tutakunywa maji ya uzima. Yeye Yesu ni maji ya uzima. Haleluya! Kila mwenye matumaini haya atakuwa salama. Lakini kama tunahitaji kuzaa matunda, kuleta matokeo kwenye ndoa zetu, kuleta matokeo kwenye kazi zetu, kuleta matokeo kwenye jamii mbalimbali, mahali popote tunapokuwepo, yeye ni mti wa uzima, na yoyote ambaye anakaa kwa Yesu anasema atazaa sana. Sisi tutaendelea kumng'ang'ania Yesu kwa sababu matokeo mazuri yetu ni kukaa kwenye shina, ni kukaa kwa Yesu. Yohana 15 anatuambia sisi ni matawi, yeye ni shina, na sisi tukikaa ndani yake sisi tutazaa sana. Kwa hiyo tunapotembea na Yesu mwaka 2026 tusitegemee kuferi. Maadamu tuwe na Yesu tutegemee kufaulu. Maadamu tuko na Yesu tutegemee kuzaa matunda. Tutegemee kuleta matokeo chanya. Tutegemee kuwa kichwa wala si mkia, kwa sababu tuliye naye ni mkuu. Yeye alikuwa neno, na yeye neno alikuwako huko kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ndiye tukimwamini tunatembea naye, anakaa kwetu. Huyu Yesu Imanueli, huyu Yeshua ambaye ni Mungu huokoa, huyu aliye mkate, huyu aliye njia, huyu aliye shina letu. Haleluya! Huyu aliye jiwe kuu la pembeni. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Maisha yetu yatajengwa na yeye, ndoa zetu zitajengwa na yeye. Usijengwe kwa mipasho ya shoga, usijengwe na mitandao. Ndoa yako isijengwe na watu na vikundi. Ndoa yako isijengwe na vitu visivyoeleweka. Ndoa yako isijengwe na mila na tamaduni zako, huwa zinafanya vibaya. Ndio maana mila na tamaduni zinaweza zikakwambia tofauti na neno linavyokuambia. Sisi watoto wa Mungu tumejengwa na jiwe letu kula pembeni ni Yesu mwenyewe. Tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii, ambaye msingi mkuu ni Yesu mwenyewe. Yeye ni jiwe la pembeni. Huyu Yesu ni mzuri, tutembee naye mwaka huu, tunaenda kufanikiwa. Haleluya, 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 haleluya.
Nataka nikwambie wewe ambaye pengine ulikatishwa tamaa na changamoto. Changamoto ni darasa. Changamoto ni nini? Na ni darasa kwamba wewe huna uwezo isipokuwa Mungu ana. Katika Zaburi 138 mstari wa 7 inasema, ingawa nitakwenda kati ya dhiki, wewe utanihuisha. Zaburi 138 mstari wa 7. Ingawa nitakwenda kati ya dhiki, wewe utanihuisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini neno la Mungu katika Isaya pia anasema, nijapopita kati ya maji mengi hayata. Kama mtu mmoja anayejua Biblia angejibu, hayatafanya nini? Nijapopita katika moto hautaniteketeza. Ni neno la matumaini. Haleluya. Changamoto zinaweza kupita juu ya maisha yako, zinakuimarisha, zinakukomaza, zinamweka yule mtu wa ndani akae imara. Sio kitendo cha kumwacha Mungu. Ninakutazamia mtu wa Mungu, mwaka huu ukawe mtu uliyeimarika kutokana na changamoto za mwaka jana. Usiwe mtu ambaye umelegea kwa sababu ya changamoto. Bwana kila kitu anachokiruhusu analo kusudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi mara nyingi huwa namuomba Mungu, naomba Mungu uniepushe na majaribu. Unajua kile kifungu alichokiweka kile kwamba ombeni kuwa utuepushe na majaribu. Mimi ni mwoga, labda ninaweza kuanguka haraka, ndio ninachohofu. Yaani majaribu, yani kuna walokole wengine utasikia, Bwana unijaribu, ulete majaribu, mimi unipime kama vile shaba inavyo. Hey. Wewe Yesu amesema mnapoomba semeni utuepushe na, wewe unayataka ya nini? Eti wengine wanasema majaribu ni mtaji, acha yaje tu, bahati mbaya tu. Lakini akija kuja kupona jaribu, ushaumia. Kuna watu jaribu limepita limeondoka na mguu, wamekata mguu au wamekata miguu yote, wamekata mikono. Jaribu linaondoka, lakini yeye ameshaathirika. Jaribu limekuja limeondoka na uchumi. Bwana turehemu sana, tujue kuhesabu siku zetu, fadhili za Mungu, lakini tujue majaribu ni changamoto. Leo tunamshukuru Mungu kwa sababu bado maisha yetu tunaendelea kuishi, tunategemea rehema za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa imani kwa sababu bado tunamwamini Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa wokovu kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Hatumshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa na vitu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya uhai, bado tupo hai. Tunamshukuru Mungu kwa imani, bado tunamwamini Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa wokovu ambao tumeupata, ni kwa neema tu, sio kwa matendo. Efeso 2:8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, mtu awaye yeyote asije akajisifu, si kwa matendo. Mstari wa 10 anasema sisi tu kazi ya Mungu tuliumbwa tutende matendo mema. Maana yake matendo mema hata Mjapani anaweza kutenda. Hela ikidondoshwa hapo Anaweza kuikuta mtu anayekuja aliyedondosha ile hela. Kwa nini? Kwa sababu wana nidhamu ya kuhusu dhambi, hawawezi kuokota pesa pale. Kwa hiyo kama matendo yangekuwa yanaokoa, pengine Wajapani wangeokolewa. Lakini kuna nchi ambazo mabenki hawafungi, hakuna wizi, hakuna mambo kama ambayo yako huku kwetu kwa sababu ya njaa na shida nyingi. Ndio maana anasema tunaokolewa kwa imani, imani hiyo ya kumwamini Yesu Kristo, na ambayo ndio tunaomshukuru Bwana kwamba tumekuamini, kwa sababu kuna wakuu, kuna wenye enzi, kuna matajiri Mungu amewaacha, amekuja kwetu, ametuokoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya imani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Haleluya! Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tumaini jipya tunaoendelea kuishi tena mwaka huu. Haleluya! Sasa namna ya kuendelea na shukrani hii mwaka huu mpya, tusiingie na mizigo ya zamani, tuache kule. Lakini pili, tupeleke haja zetu na mahitaji yetu mbele za Mungu. Tusiendelee kutegemea akili zetu, nguvu zetu, tuelekeze kumtegemea Mungu, maana yeye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Katika Isaya, napenda sana hapa, jana nilisoma, lakini hebu nirudie kwa haraka leo. Isaya 43:18 nasema mwaka huu siendelee na mambo ya zamani. Mstari wa 18, neno la Bwana linasema hawajui wala 43:18, 43:18, msiyakumbuke mambo ya kwanza, yani mambo ya mwaka jana, yale madhaifu yale. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Na Mungu akakufanyie jambo jipya katika jina la Yesu. Mungu akakuwezeshe katika jambo jipya katika jina la Yesu. Kawe na mambo mapya kwa mwaka huu mpya. Kawe ni mwaka wa matumaini na kuongezwa. Kawe ni mwaka wa matumaini na kuzidishwa. Neno la Bwana linasema, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa sababu hutafanya wewe. Mungu aliyefanya njia kwa Israeli wakapita bahari ya Shamu, ndiye huyo anasema atafanya njia jangwani, hata katika mito ataweza kukusaidia ukaweza kupita kwenye changamoto zako. Tegemea Bwana atakusaidia mwaka huu. Tegemea Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wewe weka tu tumaini kwake. Wewe kaa mbele zake. Nitafanya nini? Wewe nenda kwa imani, kujua Bwana atasafisha njia yako mwaka huu. Wewe nenda kwa imani, jua Bwana atakutokezeshea njia. Usifuate yale mambo uliyoshindwa mwaka jana, yale achana nayo, tia nia katika mambo mapya. Haleluya! Kwa sababu kawaida ya Mungu ni Mungu wa mambo mapya, Mungu wa mambo mapya. Haleluya! Kwa sababu anasema ya kale yame, na hapa anasema nitafanya jambo. Anasema Mungu anaangalia mwisho wala haangalii wapi. Mungu ni Mungu wa utukufu hata. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia vile vya mwisho, na katika namna ya udhaifu, dhiki, huwa ana kawaida ya kuhuisha, kuboresha. Ndio maana pale kwenye Zaburi 100 tuliyosoma 38 mstari wa 7 anasema ingawa nitakwenda kati ya dhiki, wewe utanihuisha.
Mtumishi wa Mungu anajua Mungu huwa anahuishwa, hutabaki vile. Haleluya. Kuna mtu mmoja anagoma, anasema nitainuka mimi kwa jina la Yesu. Bwana atakuhuisha. Kuna mtu mmoja anasema mimi sina ndugu, mimi sina jamaa wa kuniinua. Gideon alisema mimi ni mzao wa mwisho na ukoo wetu ni ukoo ambao ni wa kimaskini. Mungu akasema nitakuwa pamoja na wewe. Wewe ukiwa na Yesu, acha kukata tamaa. Kwa jina la Yesu ninaupiga huo moyo, uanze kufikiri mambo chanya kwa ajili ya maisha mapya katika Kristo. Mungu atakusaidia. Utapita, utapita, utapita katika jina la Yesu.
Amina.
Utavuka, utavuka katika jina la Yesu. Na wewe ambaye kwenye ndoa umeshaweka vyombo sebuleni, vingine umeviacha chumbani, ili vile vya sebuleni muda wowote uvibebe uende navyo kwenu, kavirudishe chumbani, kwa sababu mwaka Bwana atakuhuisha, atahuisha ndoa yako. Wewe kaa sawa kwa kichwa katika jina la Yesu. Hicho kichwa chako cha kushindwa shindwa kipotee. Inferiority complex, kujidhania dhania wewe sio, shindwa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama umtegemee Yesu aliyesema atakupitisha jangwani, atafanya njia hata kwenye mito. Aliwafanyia Israeli Jordan, njia ikawepo, ikapatikana Jordan, mahali ambapo kingo zake zinajaa, mahali ambapo mto wake unafurika. Lakini walipokuwa wanapita waheshimiwa Israeli, walipokuwa wanapita wale wana wa ahadi, walipokuwa wanapita wale wajukuu wa Ibrahim, walipokuwa wanapita wale wana wa Yakobo mbarikiwa, ambaye aliahidiwa kubarikiwa na uzao wake, maji ya mito yaliganda. Ndiyo ninakutamania iwe hivyo kwako.